Wanafunzi we, na tunaamini na taratibu zetu zote zimetuonyesha kwamba kama mikono itanawiwa vizuri na kwa wakati, tunapunguza asilimia kubwa ya magonjwa ya kuambukiza, tunapunguza asilimia kubwa ya magonjwa ya kuharisha. Ukitoka chooni nawa, ukitoka kwenye kazi yako nawa, kabla ya kula nawa. Hapo tutakwenda vizuri. Na kwa wakina mama, eneo hili ni nyeti sana, hasa wale wanaonyonyesha watoto wadogo, ili kuepuka mtoto kupata maambukizi yoyote, kwa sababu mikono inabeba uchafu. Mikono inabeba nini? Kwa sababu ya shughuli tunazofanya kwa kutumia mikono. Karibia shughuli zote tunafanya kwa mikono, au sio? Kasoro chache sana. Kwa hiyo mikono yetu inabeba vitu vingi, na vile vitu tunavyogusa ndio vimebeba bakteria pamoja na mambo mengine. Hivyo tunasisitiza lengo la siku ya leo, tunahamasishana na kukumbushana utamaduni wa kunawa mikono kabla ya jambo lolote. Mbeya oye!
Tambulika na Shirika la Afya Duniani, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni ni njia mojawapo ya gharama nafuu na yenye ufanisi wa kupunguza maambukizi ya magonjwa kama vile kipindupindu, minyoo, uviko na kadhalika. Hivyo basi, ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunahamasisha jamii yetu kuhusu umuhimu wa tabia hii ya kunawa mikono. Hali ya unawaji mikono kwa mwaka uliopita, mwaka 2023, ilikuwa ni asilimia 32.3 tu. Kwa mwaka huu 2024, hali ya unawaji mikono ni asilimia 43.9. Hili ni ongezeko la asilimia 11.6. Haya ni mafanikio makubwa katika jitihada zinazoendelea za kuelimisha jamii umuhimu wa unawaji mikono kwa maji tiririka na sabuni katika nyakati zote muhimu.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu, tuungane pamoja kuhakikisha usafi wa mikono kwa wote, inalenga kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake wa kuboresha huduma za unawaji wa mikono katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, katika kaya, taasisi mbalimbali pamoja na jamii kwa ujumla. Hii ni kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba unawaji sahihi wa mikono unapunguza zaidi ya asilimia 30 ya magonjwa ya mlipuko na kuharisha. Ndugu mgeni rasmi, shirika la UNICEF limekuwa likishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau mbalimbali katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za maji, usafi wa mazingira na unawaji wa mikono.
La muhimu sana, na kama litatendeka kikamilifu katika zile nyakati muhimu za unawaji wa mikono, basi tunaweza kukinga magonjwa ya kuambukiza kwa zaidi ya asilimia 40. Wengi mtakumbukwa kwamba magonjwa haya ya kuhara kama kipindupindu, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya mfumo wa hewa kama korona.
La CRS ni wadau wa maendeleo, tukishirikiana na wadau mbalimbali pamoja na serikali ya mkoa wa Mbeya, tukihusika na masuala ya maji na usafi wa mazingira, lakini na programu zingine ambazo tunazifanya kwenye jamii. Shirika la CRS tuna zaidi ya miaka 9 kwenye mkoa wa Mbeya, tuna programu maalum kwa ajili ya kusaidia usambazaji au upatikanaji wa maji salama na safi na kwa gharama nafuu kwa maeneo ya vijijini. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka miwili iliyopita tumeweza kuchangia ongezeko la asilimia 10 kwa mkoa wa Mbeya kwenye upatikanaji wa maji, lakini pia na uhamasishaji wa masuala ya usafi, afya kwa ngazi ya elimu, shule za msingi, lakini pia na kwa jamii kwenye vijiji mbalimbali kwenye wilaya tatu ya Mbeya, Chunya na Mbarali kwa mkoa wa Mbeya.
Esther Steven Mwasenga. Kwa majina naitwa Esther Steven Mwasenga. Naenda kutaja hatua za unawaji wa mikono. Hatua ya kwanza, loanisha mikono kwa maji tiririka. Hatua ya pili, paka sabuni kwenye mikono. Hatua ya tatu, sugua mikono kwa pamoja. Hatua ya nne, sugua katikati ya mikono mbele na nyuma. Hatua ya tano, sugua dole gumba. Hatua ya sita, sugua katikati ya viganja. Hatua ya saba, sugua kucha vizuri. Hatua ya nane, Suuza mikono kwa maji safi. Hatua ya tisa na ya mwisho, kausha mikono kwa kitambaa safi.
Tunanawa mikono ili kuepuka na magonjwa ya kuambukiza, mfano kipindupindu au korona. Pia tunanawa hivi mikono ili kwa sababu tunafanya kazi za mikono huwa zinanasa bakteria wengi. Pia magonjwa hayo sana huwa yanategemea bakteria. Tunanawa hivyo ili kuondoa bakteria katika mikono yetu na kudumisha taifa lenye nguvu na vijana wachapakazi.